Inaendelea kufika. Hiyo ni jambo mzuri. Kwa hivyo kwa majina yangu naitwa Boniface Kachisa ama Manyasi, dawa ya nyumbani, na nyumbani ni hapa Barut, na nikiwa mahali hapa niko pia nikiwa chairman wa jirani kijiji next hapa Kapkoros, na nimeona pia tumekuja na watu wangu wengi. Tulipata mwaliko kupitia kwa memba wetu Mrs. Francis Keter ambaye ako pamoja na sisi, na kama kijiji tukasema tutakuja kumsindikisha. Kwa hivyo tunashukuru sana. Jambo lingine ningependa tu kutia jamii moyo kwa sababu tumesikia dada wetu wako kule hospitalini na tunajua kwamba ni kuriliziwa, nataka kuriliziwa. Kwa hivyo si Mungu ametenda, si amepona? Kama hospitali nataka kumwachilia, si kumaanisha amepona? Na vile tuko hapa, vile wazungu wanasema kwamba the happiest people are the givers, na nyinyi wote mko hapa kwa ajili ya kutoa, na kwa hivyo vile ambavyo mtatoa, tunajua kwamba Mungu atakuwa anawabariki. Kwa hivyo pia nikiwa mahali hapa, mimi ndio kiongozi wa vijana hapa Barut Ward, na pia majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tarehe 24 nitakuwa natetea kiti yangu katika hiyo grassroots ya UDA grassroots ambayo itafanyika tarehe 24 mwezi huu. Kwa hivyo nitaomba tu mkitoka pale, kama itafanyika, mnishikilie pale tuweze kutembea pamoja, si itakuwa ni vizuri? Na tunashukuru ile kitu ambayo imefanya nichukue nafasi ya vijana. Tunaangalia hapa kwetu, tumeona tulikuwa tunategemea kware vijana wetu wengi, na sasa hivi unaona kware zetu zinachimbwa na zikiisha tunauza, zinajengwa ma community wanakuja, na tunashukuru kwa majirani, si ni kweli? Lakini hao vijana wetu si bado wanakuwa na wengine wako shule wanazidi kutoka. Kwa hivyo itabidi kama tukiwa vijana tuweze kujiandaa, tufikishe sauti yetu kule juu, tuone vile ambavyo tutapata nafasi za ajira ya kazi, tujue kama hii soko yetu itafunguliwa, tujue kama pale Barut kwa ile masoko pale kwa shule, tujue kama watatupatia nafasi tuongeze ma stalls pale, vijana wetu wapate kazi ili tusikuwe na shida hapa ndani. Tumeona tumeanza kupata shida za insecurity na kuna watoto ambao bado wako shule na bado wakitoka watakuja kutupata hapa nyumbani. Kwa hivyo itabidi tushikane pamoja tuhakikisha kwamba tunatetea. Jambo la mwisho nataka niwashukuru wageni wetu ambao mmejiunga pamoja na sisi kikundi cha Kianjahe. Nikishukuru ndugu zangu pale wawili, Mchaina pamoja na Abdalla. Tumekuwa tukishirikiana nao kwa marambe kule chini kwa hizo community pale chini na tunashukuru sana. Kwa hivyo kama umehamia mahali hapa, labda mahali ulikuwa kulikuwa na kikundi, sasa jiunge na kikundi yenye iko hapa. Wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka, si ni kweli? So ule ambao unaishi naye hapo, huyo ndio jirani wako, kaa naye vizuri, ukisikia ako na jambo unatokea vile umetokea. Kwa hivyo tunashukuru sana. Hivi karibuni tuko na viongozi ambao tumepanga, tutaongea na wale wanaosimamia pale juu, tutakuwa tunawakaribisha majirani wetu wa Muungano na Kianjahe, tutakuwa tunawakaribisha hapa Barut rasmi. So tutawapatia hiyo information, alafu tutakuwa tunatembea pamoja. Otherwise, karibuni sana hapa Barut. Tunapenda umoja, tunapenda kushirikiana katika kila jambo na hatuna ubaguzi. Vile ambavyo mnakuja tu sasa hivi vile mmekuja, mnaangaliana, jirani anakuona, si ni kweli? So kesho pia wewe ukiitana, tunakuja tunasimama pamoja naye, tunahakikisha kwamba kila kitu iko sawa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hiyo neema ambayo mmenisikiliza naye muipokee mahali mtaenda pia nanyi mpate kusikilizwa. Asante sana Bwana Chairman kwa nafasi ambayo umenipatia. Sichukulii kwa kawaida. Acha Mungu apate kuwabariki.